Habari za leo mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Language Crush Swahili. Nichukue wasaa huu kukukaribisha tena katika chaneli yetu pendwa ambapo tunakuwa tunajifunza misamiati mbalimbali inayokusaidia wewe mtazamaji kuzungumza lugha fasaha ya Kiswahili. Kama ni mara yako ya kwanza, ninakusihi usiondoke, twende pamoja kuanzia hapa mwanzo mpaka pale tamati. Utakuwa na mimi Warda kutokea nchini Tanzania. Karibu tujumuike pamoja na tujifunze Kiswahili pamoja. Katika siku nzuri ya leo nitakuwa na mada ambayo itaenda kuongelea vidokezo vya kujifunza Kiswahili. Katika hii mada nitaenda kukuelezea mambo machache ambayo unahitaji kuyafata katika safari yako ya kujifunza Kiswahili, ambayo yatakusaidia kwa upana katika kujua kuzungumza, kuandika na kuongea Kiswahili fasaha. Karibu twende pamoja. Kitu cha kwanza kabisa ambacho unaweza ukaanza nacho katika safari yako ya kujifunza lugha ya Kiswahili fasaha ni anza kwa busara. Hapa katika kuanza kwa busara unaweza ukatumia njia rahisi ya kujifunza matamshi au alfabeti au irabu mbalimbali za lugha ya Kiswahili. Ina maana utajifunza namna ya kutamka maneno mbalimbali au hata namna ya kusalimia. Unaweza ukatumia program mbalimbali za sauti ambazo zinaweza kukusaidia katika safari yako kama vile Language Transfer au Pimsleur. Hizi zinaweza zikakusaidia katika safari yako ya kuanza kujifunza lugha ya Kiswahili. Dokezo la pili la namna ya kujifunza Kiswahili kwa urahisi ni kujifunza mfululizo. Hapa ninaongelea kutenga muda mrefu na wa kutosha wa kujifunza Kiswahili. Unaweza ukatenga siku 3 katika wiki ambazo unaweza ukatenga hata lisali moja kwa siku utakalotumia katika kujifunza Kiswahili. Na hapo ninazungumzia kujifunza mara kwa mara ili isitokee umesahau yale uliyojifunza mwanzo. Kwa kitu chochote kile ukiwa unahitaji kujifunza au lugha yoyote ile, unahitaji kutenga muda unaotosha ambao utakuwezesha wewe kupata nafasi ya kujifunza hiyo lugha kwa ufasaha. Katika dokezo la tatu ambalo nitakuwa nalo katika mada yetu ya leo ya madokezo ya kujifunza Kiswahili ni kutumia pembejeo rahisi. Hapa ninaongelea vile vitu unavyotumia katika kujifunza Kiswahili, mfano vitabu au sauti unazozisikiliza, viwe ni vitu ambavyo si rahisi sana na pia sio vigumu sana, vinavyoendana na nafasi ulionayo katika hiyo lugha. Ina maana utumie vitu rahisi ambavyo vitaweza kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine katika usomaji wako wa lugha ya Kiswahili. Katika dokezo la nne la siku ya leo ni kutayarisha misemo ya kuanzia. Katika kujifunza lugha yoyote itafika siku ambayo utahitaji kuwa na mazungumzo na mtu fulani. Kwa hivyo inahitajika uandae orodha ya maneno na kujikumbusha ya siku ya kwanza utakayokuwa na mazungumzo na mtu fulani. Mfano, namna ya kuuliza au kusema jina lako na namna ya kutoa salamu. Unaweza ukauliza au ukasema maneno kama mimi naitwa Amina, au ukajifunza namna ya kuuliza sehemu, mfano hospitali ni wapi? Ina maana utaandaa orodha ya vitu ambavyo utavihitaji katika mazungumzo yako ya kwanza ya lugha ya Kiswahili. Katika dokezo la tano la mada yetu ya leo ya madokezo ya Kiswahili, nitakuwa nikisema jifunze kuzungumza mapema.
Hapa ninazungumzia kwamba usione haya au usisite kuzungumza ukiona umefikia hatua fulani katika kusoma kwako lugha ya Kiswahili. Hapa ninamaanisha unaweza ukajifunza kuongea na marafiki au walimu wa mitandao au marafiki wa mitandaoni ambao wanaweza kukusaidia kuzoea kujifunza au kuzungumza lugha fasaha ya Kiswahili. Na ukumbuke kwamba namna unavyozungumza lugha ya Kiswahili ndivyo namna ambavyo utazoea katika matamshi na namna ya kuweza kupata mazungumzo yaliyonyooka na watu. Kwa hiyo, zoea kuongea. Katika dokezo linalofuata nitakuwa nikisema pitia nyenzo mpya kwa marudio. Hapa ninamaanisha uwe unafanya marudio ambayo yatakupima uwezo wako na namna unavyoendelea katika safari yako ya kujifunza Kiswahili. Unaweza ukatumia application mbalimbali za SRS kama Anki, ambayo hii inakusaidia kupitia au kuangalia jinsi unavyoendelea katika ujifunzaji wako wa lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo usisite kuwa na marudio na namna ya kurudiarudia vile ulivyokwisha jifunza kwa kutumia application mbalimbali za SRS. Katika dokezo linalofuata ambalo nitakuwa nalo katika mada yetu ya leo inayozungumzia madokezo ya kujifunza Kiswahili ni usiogope kufanya makosa. Hapa ninazungumzia makosa katika lugha ya Kiswahili. Inaweza ikawa makosa ya kuzungumza au kuandika au kimatamshi. Hivyo unavyokosea ndivyo unavyojikosoa na kujua zaidi kuzungumza, kuandika na kuongea lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo ukikosoa, ikatokea mtu amekukosoa katika matamshi au katika kuandika, usiogope au usipate hofu. Hivyo chukua hicho alichokukosoa na ufanye marekebisho, na hivyo ndio utakavyoenda kuzungumza lugha fasaha ya Kiswahili. Kitu kingine ambacho unaweza ukafanya katika safari yako ya kujifunza Kiswahili fasaha ni kupitia program za sarufi. Hapa unaweza ukapitia programu hizi kama vile Teach Yourself au Simplified Swahili ambayo inaweza ikakusaidia kuangalia namna ulikofikia katika kujifunza Kiswahili. Dokezo namba 9 ambalo nitaenda kukupatia leo katika madokezo ya leo ya namna ya kujifunza Kiswahili fasaha ni andika jumbe fupi za Kiswahili. Hapa ninamaanisha jifunze au fanya mazoezi ya kuandika jumbe fupi za Kiswahili, utumie marafiki au ujikosoe wewe mwenyewe. Fanya masahihisho, tumia watu, waambie wakupe masahihisho. Kwa namna hiyo utaweza kujua kuandika vizuri na kwa ufasaha lugha ya Kiswahili. Katika dokezo la mwisho nitakalokuwa nalo siku ya leo katika mada yetu ya madokezo ya kujifunza Kiswahili linasema jikite katika lugha. Hapa ninamaanisha ukiachana na kuongea au kuandika lugha ya Kiswahili, jikite zaidi katika kuangalia tamthilia au sinema au kusikiliza muziki au nyimbo mbalimbali zilizo katika lugha ya Kiswahili. Kwa kusikiliza hivi utajua au utasikia maneno mapya ambayo ni mageni kwako, utajifunza namna ya kuunga sentensi na kuongea lugha fasaha ya Kiswahili. Hilo lilikuwa ni dokezo la mwisho katika mada yetu. Na kwa kufika hapo nitakuwa nimefika mwisho wa mada yetu ya leo iliyokuwa inasema madokezo ya namna ya kujifunza Kiswahili fasaha. Ninakutakia kila laheri katika ujifunzaji wako wa Kiswahili fasaha. Ninafurahi umekuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Asante na karibu tena. Usisahau kutuma ujumbe mfupi kuandika ni nini ungependa uone katika video zinazofuata, kulike au kusubscribe. Karibu tena na uwe na siku njema. Kwa heri.